Ya kwamba hajampungukia hata mmoja wetu, hata kama uko kama mimi, lakini Mungu kakuinua kakufikisha mahali fulani. Haukuwa hapa. Rewind 5 years back, ulikuwa miaka 5 nyuma, hebu tafakari, ulikuwa wapi? Pengine ulikuwa na shati moja tu unafua kauka na kuvaa, lakini Mungu amekujalia sasa hivi unafua na kuanika na kuvaa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tuko kwenye foleni ya mafanikio. Bwana anachukua hawa wanainuka na wengine wanainuka. Huyu ndio Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Nasema sitakuacha wala sitokusahau, kutoka kwenye vitanga vya mikono yako na kuzunguka unapolia usiku na kuona mimi ni Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ibariki neno hili Mungu likaguse mioyo, watu wakapate mabadiliko katika maisha yao. Na mbariki mmoja mmoja anayesikia neno hili katika jina la Yesu Bwana wetu, nimeomba wote tuseme amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Tunaishi katika karne ya 21. Tunaishi katika nyakati za mwisho wa dunia. Yesu karibu kurudi, na mambo mengi yatatokea, na mojawapo ni ukata na ukwasi na kukosa fedha na ukame nyumbani na mahangaiko mengi. Lakini sisi kama kanisa, kama watoto wa Mungu, tunayo matumaini. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema utakatifu pamoja na kuridhika ulicho nacho kuna faida kubwa, maana hautaangukia katika vitanzi vya wamataifa. Wengi wanapenda kujilinganisha na watu. Mungu ametujalia, tumekaa katikati yetu kuna waheshimiwa, katikati yetu kuna matajiri, katikati yetu kuna wenye makampuni, wenye uwezo wa aina mbalimbali, labda kukupita, labda kunipita. Lakini unapoingia nyumbani mwa Bwana kama mtoto wa Mungu, fuata kile kilichokuleta. Hujui nimetoka wapi, hujui Mungu kanitoa wapi, hujui mimi maisha yangu yakoje, mpaka nimefika hapa nimefanya nini, nina miaka mingapi? Wewe una miaka 30, unataka kulingana na mama Lwakatare miaka 70, inakuja utaua. Utaua maana yake utakatifu, maana yake ucha Mungu na kuridhika ina faida kubwa, ndiyo itakayoweza kukufikisha mbinguni. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wameona katika roho, yani wote tuko sawa. Unajua kanisa, oh, kanisa, kanisa, tulijenge kanisa. Sasa tafuta vilivyo juu ambapo Mungu yuko, lakini ukianza kuangalia mzee Mali anaendesha shangingi na mimi nataka shangingi, utanitoa wapi kama sio kuiba? Mimi siwezi kulingana na mtu ambaye yuko juu yangu miaka sio mingapi. Na ndio unakuta sasa wengine wanakuwa kaka poa, mradi akae na bibi mama aendeshe gari mbaya. Kijana mdogo anakaa na mama mzee, mama yake kabisa anamfunulia yeye, eti mradi apate gari anaendesha, aishi maisha mepesi ya rahisi. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Msichana mdogo anaenda Luka sura ya 3 tuanzie mstari wa 10 mpaka ule wa 14. Luka sura ile ya 3 tutasoma mstari wa 10 mpaka ule wa 14. Apewe sifa. Utakatifu na kuridhika una faida. Kila mtu katika kazi yake. Alienda wakati anabatizwa na Yohana Mbatizaji akapewa jibu lake. Watoza ushuru kaambiwa usitoze watu zaidi. Najua watu watoza ushuru hawakuanza leo, walianza tangu zamani. Watoza ushuru, najua msichukue rushwa. Watoza ushuru, msitoze zaidi ya kiwango cha mtu, simtishie mtu. Fanya kazi kama kazi kwa Bwana. Toa ushauri zaidi badala ya vitisho zaidi. Ukimtisha maana unataka kupe hela ya ziada. Watoza ushuru walipashwa, askari nao wakauliza, sisi je, polisi tufanyeje? Kwambia mridhike na mshahara wenu. Mshahara wako kama mdogo, ridhika nao. Usitafute kumbambikiza mtu kesi ya uongo. Usitafute kujipatia pesa ya ziada kwa sababu umepata nafasi, dola imekupa mamlaka. Trafiki polisi nao wasisimamishe magari bila sababu. Maana wanasemaga, naambia songa ugali sasa hivi nakuja na kipande cha kuku. Mama anasonga ugali, anasonga mara moja, unakuta baba kisha kuja na mapaja ya kuku kanunua, kasimamisha mtu tayari, kishamtoa, amepata hela. Hiyo roho tumekemea ishindwe kwa jina la Yesu. Kila mtu katika kazi yake aridhike na mshahara wake, aridhike na kile ambacho Mungu amempa, aishi maisha kufuatana na hali ya uwezo wake, asiishi yani artificial life. Wako watu wanaishi artificial life, anajifanya anazo, kumbe hana. Akikaa kanisa kama hivi, na mimi nasema mtu yoyote anamdai mtu kanisa hili, njooni ofisini mnione mimi, sio mchungaji Noah Lukumai ana huruma. Mimi nimewaambia kama unampa ndugu yako katika Bwana 50,000, haya hiyo mnaweza kupeana peke yenu, lakini kianza 100,000, 200,000, 500,000, milioni, milioni 3, mtu analia mimi. Sasa kama umekuja kutapeli katika jina la Yesu, tunakuambia koma kabisa. Wajane wanalia, watu wanalia kwa sababu ya utapeli. Mwingine anakuja hapa kutapeli. Kama umekuja hapa tukufungie kiutapeli, Mungu anakuona na atakayekupata usiniulize. Bwana Yesu apewe sifa. Tusome Mithali 15:16. Mithali 15:16. 2, 3. Kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Nzuri. Hatukatazi watu wawe matajiri. Mimi naambukiza watu wote wawe mamilionea, wawe mabilionea. Nasema jaribu kwa hali na mali katika biashara yako, jitahidi nifikie basi hata nusu, kama sio nusu hata robo. Nataka kila mtu awe na furaha. Pesa ndio sabuni ya roho. Ukitaka kitu kizuri utapata, unatakiwa utoe pesa. Huwezi kunena kwa lugha dukani. Bwana asifiwe sana. Unaingia kwenye buchari, una hamu ya nyama, huwezi ukahura banda la sinda kuresa wala banda la sasa kilo 7 bara sinda la sola upewe ng'oo. Lazima uwe na hela ndio upate nyama. Bwana asifiwe sana. Kwa hivi ridhika na hali ndiyo nayo. Muombe Mungu na wewe akufikishe mahali mwenzako amefika. Katika maendeleo tuko kwenye foleni. Kama hawa wametangulia na wewe zamu yako Na wewe Mungu atakuinua. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa kazi yao kunung'unika, maisha magumu. Ni sawa maisha magumu. Sasa sisi tuwe sawa na wa mataifa, si lazima tujipe moyo kwamba Mungu yuko, Mungu anaweza. Mimi siku moja nitatoboza. Naona pesa mbele yangu, naona mafanikio mbele yangu, fedha na dhahabu ni mali ya Baba yangu. Bwana asifiwe sana. Usikae unanung'unika na kulia, kwa sababu Mungu yuko kazini. Mungu hawezi kukuacha, Mungu hawezi kukuaibisha. Bwana asifiwe sana. Sema njooni kwangu, mimi ndawapumzisha. Mungu anataka kukupumzisha. Muamini Mungu, tumejifunza imani. Simama na neno la Mungu, lakini usiweke manung'uniko. Wana wa Israeli wengi walikufa jangwani. Wana wa Israeli wengi hawakuingia Kanaani kwa sababu ya manung'uniko, malalamiko, kwa sababu ya kujilinganisha na watu, sababu ya kujilinganisha na nyumba fulani. Una haja ya kujilinganisha. Simlinganishe mume wako na mtu mwingine, simlinganishe mke wako na mtu mwingine. Baba fulani, mimi naona yule anajitahidi sana, kishanunua gari na mke wake umemwona anavyovaa, ana simu ya kupangusa, mimi bado nina tochi. Rizika na tochi, mradi unapata mawasiliano. Haleluya! Kuna kupanda na kushuka. Mwanamke basi asishuke mwanamume. Leo asikose hela, akipata hela ni kicheko, lakini siku hana hela ananuna. Mtu hana hela, hana chochote, bwana na nini? Hana hela. Oho, tunatangaza kila mahali, nyumba gani ina hela? Kila nyumba ina uhitaji, lakini tuna stiri, si ndio jamani? Siri za nyumba zetu, tunastiri siri za waume zetu na wake zetu, tunakaa kwa amani, tunastiri jina la Yesu, hatulalamiki kwa sababu ya kukosa kitu fulani. Siku moja kitakuja. Bwana asifiwe sana. Usibadilike kwa ajili ya pesa. Pesa ni makaratasi tu. Usidharau kwa sababu ya pesa. Hata uwe na pesa ngapi, ulizaliwa uchi, utakwenda uchi, utabaki na chochote. Hata ujenge manyumba mangapi, utayaacha duniani. Hata uvae nini, nguo zote utaziacha duniani. Hata ulimbikize mapesa, utayaacha duniani. Takatifu na kuridhika kuna faida kubwa. Bwana apewe sifa. Basi yule baba akakaa miaka miwili, bwana anakaa anahangaika, anatafuta kazi, hapati, na masimango mengi. Hujapika hivi mwenyewe nimetoka kazini nimechoka, yaani hujapika jamani. Na wageni amekuja nao, kwani apike nani? Si huyu baba nani hakupika. Mwanamume anapikaga uchulo, kwa sababu hana hela, aanze kuwa mpishi. Basi pale akawa amemsimangua, hujafua nguo, hujafanya nini? Sasa bwana, nimefua, sikujua kama tuko kwani kulala uongozi. Yamekuwa haya, nafua usiku, fua sasa hivi. Yamekuwa hayo. Sasa unajua usipambane na msomi, mwanamume ni mwanamume, mwanamume na akili zake. Siku hiyo ameenda watu wakakutana na wazungu, yeye alikuwa geologist, mtu wa madini, akakutana na wazungu, wakapeleke bwana kama bwana, tupeleke wapi? Akaanza pale, akasema bwana, namsindikiza rafiki yangu huko nani kama afadhali ujiondokee, sioni sababu ya wewe kukaa, haina maana, mnanilemea tu, mmekuwa mzigo kwangu. Mwanamume watu akaenda akazunguka zunguka akarudi, wale watu wakampenda, wakamwajiri, wakamnunulia shangingi. Haleluya! Kuja kumnunulia shangingi, akapewa mshahara wake, anapata dola 10,000 kwa mwezi, dola 10,000. Mimi jina nalihifadhi, lakini nakupeleka kwa waone wale ambao ni matomaso. Akamwaga zile hela mezani. Sasa ile gari siku zote wanamuendesha wanamwacha, sasa wamemwachia, iko pale pale. Anasema njoo chumbani pale, umeona hizi hapa ni pesa, ndio mshahara wangu wa mwezi, nitakuwa napata hiyo kwa sasa hivi milioni 20 naziona hizi ndio hela.
Nenda huko umeiba. Anasema kama rahisi kuiba na wewe ukaibe. Bado anamsimanga, anaona kama Mungu hawezi kubadilisha kibao. Baba watu wakasema basi utaona na mwezi mwingine uone kama mimi naiba. Halafu hii gari unaiona hapo nje ni yangu. Hii gari funguo papa papa papa, ulikuwa unaniringia gari yako. Papa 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 papa. Kienda kakaa kwanza sebuleni kumaliza baadaye. Daddy! Baby! Umekuwa baby tena. Nakuletea kinyama pale. Baby, onja nyama. Sasa ungekuwa unafanya siku zote. Na hivi unanifanya mwenyewe nimesota nusu nipate ugonjwa wa moyo. Bwana pewe sifa. Aliye juu mngoje chini. Huyo unayemsimanga, siku moja Mungu atakuinua. Ndio maana nasema waume kaeni na wake zenu kwa akili. Mwanamke akiona hela inamchanganya. Nilikuwa nimesha change kwa ajili ya mshahara wake wa milioni 2, sasa mwenzako 20 milioni. Bwana asifiwe sana. Turidhike, turidhike na hali tulizo nazo, turidhike. Tunafanya bidii kupata vitu, lakini wakati kama tumegoma tunakuwa na nini? Na moyo wa shukrani na kuridhika mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Umechoka, umeshushwa moyo, mwambie Yesu, mwambie Yesu. Una huzuni, una furaha, mwambie Yesu sasa, mwambie, mwambie Yesu, mwambie Yesu. Amejulika sana, hakuna rafiki kama Yesu. Mwambie Yesu sasa. Amen. Bwana apewe sifa. Msichana nataka simu kubwa kama hiyo, nataka na mimi laptop, nataka na mimi iPad. Siku hizi watu tena umejua hayo mambo ni shida. Unajua pale Facebook tuna chat, tuna chat. Mngoje Bwana. Bwana asifiwe. Vyote vitakuja kwa wakati. Usitake tu kujiingiza. Kaangalie, angalie. Hata kama nini, chochote kilitegemea Mungu, Mungu atatenda. Bwana asifiwe sana. Tumeona msichana mdogo tu kanisani kinaimba kwaya, kina mimba nini. Unajua nani shetani? Unajua shetani